Kwa majina yangu naitwa Franaeli Joshua Mbise. Kijana wetu aliondoka katika mazingira ya kutatanisha maeneo ya saiti, maeneo ya Mkono. Alienda kufata chakula kwa ajili ya kuwaletea mafundi chakula, akaondoka na pikipiki kuanzia mnamo juzi saa Jumamosi saa 9 mpaka saa hizi tunavyoongea muda huu hatujamuona mpaka sasa. Tumejaribu kumtafuta maeneo mbalimbali ikiwepo kuripoti polisi na kutoa taarifa, hatujaweza kufanikiwa. Kwa hiyo tumejitahidi kumtafuta kwa hali na mali, lakini hatujaweza kufanikiwa kumuona. Kwa hiyo yote atakayekuwa amemuona kijana huyo atusaidie kutupa taarifa na kutupa ushirikiano. Ni kijana ambaye alitoka mazingira ambayo kwa kweli yametupa mashaka kidogo, sababu aliacha simu site, aliacha na nguo za ambazo alikuja nazo kazini, akaondoka kufata chakula maeneo ya Mkono pale hospitali. Kwa hiyo eneo sio mbali sana na site, ni kama mita 300 tu sehemu ambako alikuwa anafuata chakula. Kwa hiyo mpaka muda huu tunavyoongea hapa hatujaweza kupata taarifa zake kokote alipo, na tumefanya juhudi zote kumtafuta, hatujaweza kufanikiwa mpaka sasa. Kwa hiyo hapana, hakuna tofauti yoyote wala hakuna tatizo lolote. Tulikuwa kwenye kazi kama kawaida, kama siku zote tunavyokuwa sehemu ya site. Hakuondoka, aliacha simu, aliondoka na nguo zile za kazi, zile za kukorogea zege, ndizo alizoondoka nazo mpaka sasa. Kwa hatuna taarifa yoyote. Kwa hiyo atakaye ona taarifa hii atujulishe. Namba yangu ni 0623 610 13. Anaitwa Emmanuel Sarikiaeli Mbise. Ni mtoto wa kakaangu. Almost kwenye miaka 26 hivi nafikiri. Kwa anaongea, amekaa Kenya kidogo, kwa hiyo Kiswahili chake kidogo ni cha Kenya. Amekaa Kenya kwa muda kidogo. Yuko na akili timamu kabisa, hana tatizo la akili.